Alright, kocha mpya wa Simba Sports Club Abel BENCHIKA ambaye alisimamia Simba kwenye mchezo wake wa kwanza dhidi ya Jwaneng Galaxy na kutoa sare ya kutokufungana, yani bila kwa bila, buyu kwa buyu, mchezo ambao ulikuwa ni wa kukatana na shoka, na Simba aliibuka na alama moja ambayo aliipata ugenini. Si vibaya sana kupata alama moja ugenini, lakini ukitizama kwa sasa Simba ambayo imetoka kucheza michezo mitatu mfululizo bila kushinda, mashabiki, viongozi, wachezaji kwa pamoja wamekuwa hawako kwenye ile hali ambao walikuwa nayo kipindi kile ambacho walikuwa wakishinda michezo yao kabla kukutana na Young Africans ambaye aliwaharibia sherehe yake na kuwafunga mabao 5-1. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Kocha Abel BENCHIKA amewaambia mashabiki wa Simba wawe na umoja na wasubirie vitu vizuri vinakuja mbele yao, kwani kocha amekuja na baraka zake, kwani tangu amefika mambo yamekuwa yakienda fresh, wachezaji wamekuwa wakitoka kwenye transition, yani kutoka kwenye ile hali ambayo ilikuwa sio nzuri mpaka kwenda kwenye hali ambayo imekuwa ni nzuri. Wachezaji wamekuwa wakijitahidi kulisakata kabumbu licha ya kutopata matokeo mazuri, yani alama tatu, lakini still wachezaji wamekuwa wakijitahidi kucheza kwa kiwango kikubwa ambacho ukitizama mchezo wa jana, baadhi ya wachezaji mfano Clatous Chota Chama ambaye aliingia kuchukua nafasi ya Andre Onana, lakini still alifanya vyema na kutengeneza baadhi ya nafasi ambayo ili mradi angelifunga basi angeipatia Simba Sports Club alama tatu, lakini haikuwa mtihani mkubwa, lakini still ni kitu ambacho wanaendelea kukifanya. Alama mbili ndani ya michezo miwili si kitu kidogo, wamefanya kila kitu ambacho kimewasaidia wao kuondoka na alama moja ugenini. Unajua kwenye mpira Afrika kuondoka na alama moja ugenini si kitu cha mchezo, kwani kila timu huwa inajipanga kupata alama tatu pale ambapo inapokuwa nyumbani. Hii ni Limei Online TV, usisahau kusubscribe na kuturn on alama ya notification ili wa kwanza kupata taarifa zetu kupitia Limei Online TV.